Rais William Ruto akijitayarisha kufadhili bajeti ya trilioni 3.6 ameonekana kuipa uzito zaidi sekta ya kilimo ili kuongeza pato la taifa.
We believe that additional processing capacity, focusing on our exports that have come down in the last 10 years from 28% of our GDP to just around 10% of our GDP, that we need new impetus.
We have convened a special summit of all coffee stakeholders in the neighboring county of Meru next week to come up with practical interventions to put money into the pockets of our farmers.
Sasa kila kaunti itatengewa eneo la kiwanda cha mazao ya kilimo kwa nia ya kufaidi mkulima bila kupitia mikono ya wale ambao wamekuwa wakiwatapeli kwa muda.
Agricultural aggregation and industrial park that will be built in every county so that we can consolidate our agricultural produce.
We are glad that we are now partnering with your national government in setting up the County Aggregation and Industrial Park right here in Embu County at Machang'a in Mbeere South.
Idadi ya maeneo ya kuandaa mazao kusafirishwa kwenda mataifa ya kigeni sasa imeongezwa kutoka matatu.
Additionally, the government of Kenya will step up the establishment of 5 additional export processing zones in the coming year in Sagana, in Thika, in Njoro, in Eldoret, and in Busia, to complement the one in Athi River, the one in Dongo Kundu, and the one in Naivasha.
Rais ametangaza vilevile anajitahidi kutafuta soko huru la tayari kwa mazao ya kilimo hasa katika bara la Afrika. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.